Naam, karibu tena mwanamichezo, karibu tena mwanafamilia katika chaneli yetu, ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili kutazama video zetu. Ebana, wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club licha ya kutambulisha nyota 10 wapya, lakini mjumbe wa bodi ya mkurugenzi wa Simba Magoli ameweka wazi kuwa kubwa bado wanaendelea kushusha vifaa vingine vipya kwa ajili ya kutengeneza timu imara. Amesema usajili haujakamilika na wanaendelea kuongeza watu kulingana na mahitaji ya timu yao na huku kuendelea kupunguza wachezaji kupisha maigizo mapya. Baadhi ya wachezaji ambao Simba imewasajili ni pamoja na Lameck Lawi, Abdulrazak Hamza, Deborah Fernandez, Augustin Okejepha, Ahoua Jean Charles, Steven Mukwala, Joshua Mutale na Valentino Mashaka. Lakini pia kwa mujibu wa mjumbe huyo, Simba inahitaji kutengeneza timu mpya na kusajili wachezaji kulingana na vigezo ikiwemo umri na wachezaji ambao watakuwa katika mipango yao ya muda mrefu. Lakini ameeleza kuwa walikuwa wanahitaji kuwa na timu mpya, tukafanya mabadiliko makubwa. Ukichelewa kubadilisha timu muda mrefu, lazima yatatokea haya yaliyotokea msimu uliopita. Tunaangalia mchezaji sio kwa mechi moja, tulitulia na kujiridhisha juu ya usajili wetu. Kuna mambo makubwa yanakuja, tumetumia wataalamu kufanya mabadiliko ya timu. Tunaamini vijana wenye vipaji na muda mfupi wanaweza kupeperusha bendera ya taifa, amesema Magoli. Kuhusu vijana wanaosajiliwa kushindwa katika mfumo, amesema Simba na Yanga zina presha kubwa. Usipopata kocha hodari wa kuwapa nafasi wachezaji wa kigeni na vijana katika kikosi cha kwanza, inatokea kila baada ya miezi 6 unamtoa kwa mkopo. Lakini tukumbuke kuwa misimu mitatu iliyopita Simba haijakosea kwenye usajili, bali hatukuweza kushinda. Kuna mambo matatu yanayotokea kushindwa kufanya vizuri. Kwanza, kupata mwalimu mzuri anayethubutu kufanya mzunguko wa wachezaji, wachezaji wazuri na uongozi madhubuti, amesema Magoli. Kuhusu ishu ya mchezaji Lameck Lawi, Magoli amesema kuwa Lameck Lawi imekuwa tatizo. Tumelipa timu mchezaji, lakini lipo kwenye mamlaka husika, tunawaachia wao ndio watakaoamua. Msimamo wetu kuwa tumemsajili mchezaji kutokana na mahitaji ya timu. Magoli pia amekanusha taarifa za kiungo mshambuliaji wa zamani ya timu hiyo kurejea, akiwa hakuna ukweli wowote juu ya Pape Sakho kurejea kwa sababu hakuwahi kumjadili na ni ngumu sana kuzungumzia kuhusu Aishi Manula. Mjumbe huyo amesema swala lake lipo kwenye ofisi ya mtendaji mkuu Moses Phiri. Alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja na baada ya miezi 6 tumekubaliana kumalizana kisalama na hakuna kesi itakayoenda FIFA, amesema mjumbe huyo. Lakini pia ameeleza kuwa Aubin Kramo wapo kwenye mazungumzo na kuweza kuachana na kumpeleka kwa mkopo baada ya kuona msimu uliopita hakucheza msimu mzima na kuhofia kumpa presha mashabiki.